Na mtazamaji wa Star TV, bila shaka ujambo na karibu katika kipindi cha Tuongee Magazeti, ikiwa leo ni Alhamisi ya Mei 21 mwaka 2015. Katika kipindi hiki utakuwa nami Immaculate Kinuria, na moja kwa moja nafungua na gazeti Mwananchi katika ukurasa wa kwanza lenyewe limepambwa na habari kubwa inasema CCM ngoma mbichi, sekretarieti ya kaa hadi usiku wa manane kupanga ajenda. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Mambo yanaonekana kuwa mazito kwa CCM ambayo inajiandaa kufanya hoja ya mikutano yake muhimu ya vyombo vyake vya juu kabla ya kuanza mchakato wa uchaguzi mkuu baada ya sekretariat kukutana hadi usiku wa manane kufanya maandalizi ya vikao hivyo. Vyombo hivyo vya juu vya CCM, kamati kuu ya halmashauri kuu, vitakutana kuanzia kesho kupanga utaratibu wa mchakato wa uchaguzi mkuu, huku vikitakiwa kufanya maamuzi mazito kuhusu makada wanaotaka kuwania urais ambao wamefungiwa pamoja na mawakala ambao wamekuwa wakiendesha kampeni za kutaka wagombea hao waungwe mkono. Habari nyingine katika ukurasa wa kwanza ni kuna habari picha inasema bilioni 600 zilipotea, ripoti ya CAG zingeweza kufanya haya. Lakini kuna picha inaonyesha madarasa ni shilingi bilioni 600 zingeweza kujenga vyumba vya madarasa 8,000 kwa gharama za shilingi milioni 75 kwa kila kimoja, lakini pia zingepunguza tatizo la ajira kwa kuwawezesha vijana mara 12 zaidi ya kupitia mamilioni ya JK. Kwa upande wa barabara, shilingi bilioni 600 zingeweza kujenga kilomita 600 za barabara kwa kiwango cha lami, kwa kila kilomita moja kugharimu shilingi bilioni 1. Umbali huo ni sawa na kutoka Dar es Salaam kwenda Arusha. Lakini pia kuna zahanati ambapo fedha hizo zingeweza kujenga zahanati 8,000 kwenye vijiji 8,000 kati ya 19,200 nchini. Kwa upande wa maabara, fedha hizo zingeweza kujenga vyumba 8,000 vya maabara katika shule za sekondari nchini. Chadema ya wabwaga wenye viti vitongoji 36 wa CCM kortini ni habari nyingine katika ukurasa wa kwanza, lakini habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Inasema mahakama ya hakimu mkazi ya wilaya Karagwe imebatilisha ushindi wa wenye viti 36 wa vitongoji kata ya Kiruruma kwa tiketi ya CCM baada ya kuridhika kuwa mwenendo wa uchaguzi haukuwa huru na haki. Na ukurasa pili kwenye gazeti limeandika kura za maoni CUF vurugu tupu. Ni uchaguzi wa kura za maoni wa chama cha wananchi CUF uliofanyika jana jijini Dar es Salaam ulitawaliwa na vurugu zilizowafanya uchelewe kuanza katika baadhi ya majimbo yakiwemo ya Kawe na Ubungo. Mbunge amwijia juu DC sakata la wanawake wa Rombo ni habari nyingine katika ukurasa wa 3 kwenye gazeti Mwananchi. Inasema mbunge wa Rombo Joseph Selasini amewaijia juu mkuu wa wilaya ya Rombo Remrise Kipuyo na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya hiyo Anthony Tesha akiwataka wajizuru nyadhifa zao kwa kushindwa kusimamia sheria wilayani humo. Selasini alitoa kauli hiyo jana alipokuwa akizungumza taarifa ya wanawake wa Rombo inayodaiwa kwamba wanakodi wanaume kutoka Kenya ili wafanye nao tendo la ndoa. Habari nyingine ni mama mzazi adaiwa kumuuza mwanae kwa shilingi 70,000. Habari hii inatoka Monduli, inasema mkazi mmoja wa kijiji cha Nanja kata ya Lepruko wilayani Monduli anadaiwa kumuuza mtoto wake wa kumzaa kwa mtu mwingine kwa shilingi 70,000 kwa madai kuwa ana maisha magumu. Na katika kurasa za ndani kwenye gazeti hili inaandika mapendekezo ya CAG yanapuuzwa ni ushauri unaotolewa mara kwa mara kwa serikali, taasisi zake na mashirika ya umma umekuwa ukipuuzwa na kusababisha serikali kuendelea kupoteza fedha nyingi kwa njia ya ufisadi, huku deni la taifa likizidi kukua, kwa mujibu wa ripoti ya ukaguzi maalum wa miaka 5 ya ufuatiliaji wa utekelezaji wa mapendekezo ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG. Na nikitimisha gazeti Mwananchi na kamata gazeti Mtanzania Fikra Kinipo katika ukurasa wa kwanza. Habari kubwa ni ripoti ya CAG, wabunge wasema wizi huo haukubaliki, wataka wahusika wafilisiwe mali zao, wasema wizi huo ni sawa na ujambazi, wasionewe huruma. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Ni baadhi ya wabunge wamezungumzia ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG, wakisema ufisadi unaoendelea nchini ni matokeo ya kupuuzwa kwa ripoti ya mkaguzi huyo. Maoni ya wabunge hayo yametolewa baada ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali CAG kuibua ufisadi mkubwa katika mamlaka ya serikali za mitaa, mashirika ya umma na serikali kuu kwa ukaguzi ulioishia Juni mwaka jana. Viongozi wakuu hawapendani ni habari nyingine katika ukurasa wa kwanza. Inasema hatimaye siri ya kuporomoka kwa maadili imefichuka Baada ya kuelezwa kuwa viongozi wakuu wamepungukiwa kwa kiwango kikubwa uwezo wa kuaminiana, kuheshimiana, kupendana na kufanya kazi pamoja. Ukurasa wa pili kwenye gazeti limeandika polisi wapambana na wananchi Njombe. Ni jeshi la polisi jana lililazimika kutumia zaidi ya saa 5 kupambana na wananchi waliokuwa wakiandamana bila kibali wakitaka kuchukua maiti ya mmoja wa wakazi wa Njombe aliyedaiwa kuuawa kwa kupigwa risasi na askari wa jeshi hilo wakati wa msako wa wanywa pombe. Sheria ya takwimu haiwazuii watafiti ni habari nyingine katika ukurasa wa pili. Inasema mkurugenzi mkuu wa ofisi ya taifa ya takwimu NBS Dr. Albina Chuwa amesema sheria mpya ya takwimu ya mwaka 2015 haina lengo la kuzuia taasisi au watu binafsi kufanya utafiti wao nchini, ila inalenga kuweka misingi imara ya shughuli za kitakwimu na utafiti. Nkurunziza ailisha uchaguzi wa wabunge ni habari katika ukurasa wa tatu. Inasema rais wa Burundi Pierre Nkurunziza ameailisha uchaguzi wa wabunge uliokuwa ufanyike Jumanne wiki ijayo kwa siku 10 bila kugusia ule wa urais. Ulaya wamwaga neema Ludewa ni habari katika ukurasa wa tatu. Inasema nchi ya Jumuiya ya Umoja wa Ulaya EU imetoa shilingi bilioni 11.3 kwa ajili ya kusaidia kupeleka umeme kwa wananchi 50,000 wa vijiji 20 vya wilaya ya Ludewa mkoani Njombe. Na kwa sasa nakamata gazeti Majira katika ukurasa wa kwanza, habari kubwa ni kipigo cha Lipumba, jeshi la polisi la umbuka, haki za binadamu na utawala bora yathibitisha walitumia nguvu kupindukia, yafichua wanawake kudhalilishwa, Iringa kwa chefuka. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Ni Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora imefichua utendaji mbovu wa jeshi la polisi kwa kuweka hadharani jinsi ilivyotumia nguvu kupindukia wakati wa kumkamata mwenyekiti wa CUF Profesa Ibrahim Lipumba, wafuasi wa chama na raia wasiohusika na kuwasababishia majeraha. Habari nyingine katika ukurasa wa kwanza ni wananchi wavaana vikali na polisi Iringa. Habari nipata kwa kujuza katika magazeti yaliyopita, lakini ukurasa wa pili kwenye gazeti hili ni habari za kimataifa, ambapo kuna habari inasema wahamiaji waliokwama baharini waokolewa. Ni wawakilishi wa mataifa matatu ya bara la Asia, Malaysia na Thailand na Indonesia wamekubali kuwapa makazi ya muda wahamiaji 7,000 waliokwama siku kadhaa kwenye pwani ya mataifa hayo. Umoja wa Ulaya waingilia mzozo wa Palestina ni habari nyingine katika ukurasa wa pili. Inasema Umoja wa Ulaya EU umeanzisha harakati mpya za kufufua tena mchakato wa mazungumzo ya mapatano kwa madhumuni ya kutafutia ufumbuzi mgogoro wa Palestina. Habari nyingine ni vikosi vya wananchi vya azimia kuikomboa AR Ramadi. Ni askari 3,000 wa vikosi vya kujitolea vya wananchi wapo tayari kupambana na wapiganaji wa kundi la dola la Kiislamu IS ambalo limeuteka mji wa AR Ramadi ambao ni makao makuu ya mkoa wa Al